Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibatu fillah, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili tunalisema mara kwa mara, nafsi huwa haipendi kabisa kukaa na kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo unapoibana nafsi yako ukailazimisha nafsi yako ikaja ikakaa na ikatulia na ikajifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shaitani huwa hapendi kuwaona watu wanaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawapiga vita kwa sababu anajua miongoni mwa siku kwa kupitia vikao vya kheri kama hivi yawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vita vya shaitani na sisi ni kuhakikisha kwamba watu wasiingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Sharhu al-Usulu Thalatha cha Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, leo tutaanza hapo wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nayo ni kuomba mwingine pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asharhu, Sheikh anasema hadha ta'rifu shirki, hii ndiyo maana ya ashirki. Huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shirki maana yake ni kuomba mwingine pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana, kwa maana ya kwamba an yusrifa shay'un min al-ibada, ni mtu kugeuza kitu chochote ambacho ni katika ibada, li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min malakin min almalaika, awe ni malaika katika malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au nabiyin min al-anbiya, au ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au salihin min as-salihin, au ni mtu mwema miongoni mwa watu wema, au bunyatin min al-bunyat, au ni jengo miongoni mwa majengo, au ghairi dhalika, au kingine au vingine ambavyo sio hivyo, min kulli almakhluqati, ambao ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Faman sarafa shay'an min al-ibada, yeyote atakayegeuza kitu chochote katika ibada, lighairi llahi, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha huwa a'dhamu ma naha Allahu anhu, hilo jambo ndio jambo kubwa ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa shirku, na huo ndio ushirikina. Faarafu tafsira tauhidi wa tafsira shirki, wakajua tafsiri ya tauhidi na wakajua tafsiri ya shirki. Lianna hunaka minan nasi, kwa sababu kuna watu, man yufassiru tauhida, kuna watu ambao wanaifasiri tauhidi bighairi tafsirihi, kwa tafsiri ambayo sio yenyewe. Kuna watu ambao wanaifasiri tauhidi kwa tafsiri ambayo sio sahihi. Wa man yufassiru ashirka bighairi tafsirihi, na kuna watu ambao wanaifasiri shirki kwa tafsiri ambayo sio yenyewe. Minan nasi man yaquluna, kuna miongoni mwa watu ambao wanasema inna shirka huwa shirku, kwamba ushirikina huwa shirku fil hakimiyya, shirki ni katika kuhukumu, kwa maana ya kwamba mtu ambaye hajahukumu kwa kile ambacho amekiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa ni mshirikina. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaifasiri shirki ni kuhukumu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dhahara alana ma'al asafi, Sheikh anasema hili limedhihiri hivi sasa pamoja na masikitiko makubwa. Alhukmu bighairi ma anzala Allah, kuhukumu kwa yale ambayo hajateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, naw'un min anwa'i shirki, ni aina miongoni mwa aina za ushirikina. Yusamma shirka ta'a, huitwa ni shirki kwa upande wa utiifu, huitwa ni shirki kwa upande wa ta'a. La shakka anna ta'ata al-makhluqi fi tahlili ma harrama Allahu au tahrima ma ahalla Allahu hadha naw'un min ash-shirki. Sheikh anasema hapana shaka ya kwamba hakika kumtii kiumbe katika kuhalalisha yale aliyoyaharamisha Allah au kuharamisha yale aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni aina miongoni mwa aina za shirki. Lakin hunaka ma huwa a'dhamu minhu, lakini kuna shirki ambayo ni kubwa kuliko hiyo. Huwa ibadatu ghairi llahi azza wa jalla, nayo ni ibada kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bidhabhi, kwa kuchinja. Yani watu wakamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakachinjia majini, wakachinjia mapango, wakachinjia miti mikubwa, wakachinjia majumba yale makubwa makubwa, wanadhiri, na kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watawafi, na kuzunguka na kufanya tawafu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walistighatha, na kuomba nusra kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falwajibu an yuhdhara min ashirki kullihi, jambo lililokuwa la wajibu ni kuchukua tahadhari na ushirikina wote. Jambo lolote ambalo ni ushirikina, Muislamu unatakiwa uwe na tahadhari nalo. La yu'khadhu minhu wa yutraku ma huwa a'dhamu, haifai kuchukua sehemu katika mambo ya kishirikina na ikaachwa sehemu katika ushirikina, tena likaachwa lile ambalo ni kubwa zaidi, wa akhtaru minhu, na ambalo ni hatari kuliko lile ambalo limechukuliwa. Fala yufassaru shirku biannahu shirku alhakimiyya, haifasiriwi shirki kwamba ni shirki kwa upande tu wa kuhukumu fakat tu bas, au shirku asiyasiyu, au shirki ya kisiasa. Wayaquluna, na wanasema ashirku bilquburi, Shirki katika makaburi. Hadha shirkun sadhijun ay hayyinun, hii ni shirki kweli, lakini ni shirki ambayo ni nyepesi, ni shirki ambayo hayyin ay hayyin, ni laini, kwa maana ni nyepesi. Hadhihi jaraatu ala Allah au hadhihi jaraatu ala Allah subhanahu wa ta'ala, huko ni kuwa shujaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku a'zamu ma naha Allahu anhu, shirki ni jambo kubwa ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nayo ni kuomba pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine au kitu kingine. Hadha huwa shirku, hiyo ndio shirki. Wa minhum man yaqulu, na miongoni mwa watu kuna ambao wanasema ashirku miongoni mwa watu kuna ambao wanasema ashirku huwa mahabbatu dunya wa mahabbatu almali. Kuna watu ambao wanasema shirki maana yake ni watu kuipenda dunia na kupenda mali. Almalu ja'alahu Allahu mahbuban hubban tabi'iyan, mali amejalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni yenye kupendwa mapenzi ambayo ni tabiiyan, mapenzi tu ya kawaida, mapenzi ya kimaumbile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watuhibbuna almala wa innahu lihubbi alkhairi ay almal la shadide, na hakika mwanadamu katika kuipenda mali, mapenzi ya kuipenda mali ni makubwa. Qul, aya nyingine hiyo, qul, sema ewe Muhammad, uambie in kana abaukum wa abnaukum, sema ikiwa baba zenu na watoto wenu, ila kaulihi, mpaka kwenye kauli yake Allah aliposema ahabba ilaikum, yani vitu hivyo ikiwa vitakuwa vinapendeza zaidi kwenu nyinyi. Qala, akasema ahabba ilaikum, yani vinapendeza zaidi kwenu nyinyi, ma ankara alaihim annahum yuhibbunahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajapinga juu yao kwamba wao wanapenda mali, lakin ankara alaihim, lakini alichokipinga Allah subhanahu wa ta'ala, annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati llah, kwamba wao wanatanguliza mapenzi ya kuipenda mali kuliko mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatul mali laysat shirkan, mtu kupenda mali huu sio ushirikina. Mtu kupenda mali huu sio ushirikina. Li'annahu min mahabbati almanafi'i, kwa sababu kuipenda mali ni katika kupenda jambo ambalo lina manufaa, allati yantafi'u biha al-insanu, jambo ambalo ananufaika nalo mwanadamu. Na akiwa hakika mwanadamu ananufaika na mali, kwa kuipenda mali sio ushirikina. Lakinna haulai alladhina yaquluna hadhihi almaqalat, lakini watu ambao wanasema maneno haya, imma annahum juhalun, imma wao ni wajinga, hawajui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yataallamu at-tauhida washirka, hawakujifunza wakaijua tauhidi na wakaujua ushirikina. Hawana elimu, wanasema tu. Na watu kusema mambo kijinga ni kitu cha kawaida sana katika zama hizi. Yaani mtu hana elimu na jambo, lakini anasema kwamba jambo hili ni kadha wa kadha. Tena wakati mwingine anakwambia mimi huwezi kunidanganya, sijasoma lakini huwezi kunidanganya. Anasema maneno kama hayo. Wa imma annahum mu'ridhuna, ama Hakika wao huenda wakawa ni wapinzani, wanaipinga tauhidi. Mu'ridun yuriduna sarfa nnasi, wanataka kuwageuza watu, an hadhihi alhaqaiqi, na uhakika huu, ila ashiyaa hum yuridunaha, kwenda kwenye mambo ambayo wao wanayataka mambo hayo, kwenda kwenye mambo ambayo wao wanayataka mambo hayo. Wa maaribu yuridunaha, na mambo ambayo wao wanayataka. Wallahu a'lamu bil maqasidi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefahamu makusudio, kwamba watu hawa wanakusudia nini. Almuhimu anna hadha laisa huwa shirku, jambo la muhimu ni kwamba huo sio shirikina. Ashirku huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shirki maana yake ni mtu kuomba kitu kingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, au sarfu shay'in, au kugeuza kitu, min anwa'i al-ibada, katika aina za ibada, li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabhi, kama vile kuchinja, wanadhiri, na kuweka nadhiri, waduai, na kuomba, walistighathati, na kuomba nusra, walisti'anati, na kuomba msaada, waliltijai, na kuelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walkhawfi, na hofu, hofu ya kumwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ambayo ni hofu inayokusudiwa hapa ni kumwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ama ile hofu ya kibinadamu ya kawaida, kuna nyoka anapita hapo ukaogopa ukaruka, hatuwezi tukasema kwamba huyo ni mshirikina. Hiyo ni hofu ya kawaida. Warajana, kutaraji, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Hadha huwa shirku alladhi, hiyo ndio shiriki ambayo huwa a'dhamu dhunubi, ndiyo ni katika madhambi makubwa. Wa da'watu ghairihi ma'ahu, na kumuomba Mungu mwingine au kuomba kitu kingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ad-du'a huwa a'dhamu anwa'i al-ibada, kwa sababu dua ndiyo aina kubwa ya ibada. Kama qala subhanahu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lahu da'watul haqqi, yeye ndiye mwenye kuombwa kwa haki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuombwa kwa haki. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la yastajibuna lahum bishai'in, hawawezi kujibu na kuitikia jambo lolote, hawana uwezo huo. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, fad'u llaha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini, walau kariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri, hata kama watachukia makafiri. Faduau ghairi llah, kumuomba asiyekuwa Allah, huwa shirku alladhi, hiyo ndio shirki ambayo haramahu Allahu wa rasuluhu, ameiharamisha Allah na mtume wake. Amma hadhihi aljuz'iyati allati yaj'alunaha hiya shirku, ama hivi visehemu juz'iyati, ama hivi visehemu ambavyo wao wanavifanya ndio shirki, falaisa kadhalika, mambo hayako hivyo. Lakin yuqalu, lakini husemwa, inna ba'daha, hakika baadhi yake, juz'un min ashirki, ni sehemu katika ushirikina. Wa inna hunaka ma huwa akhtaru minhu, na hakika kuna aina ambayo ni ya hatari sana kuliko aina hiyo. Wa ahamu minhu, na ambayo ni ya muhimu zaidi, lianna shirka yatafawat, kwa sababu shirki inatofautiana. Ba'dhuhu ashaddun, baadhi ya shirki, kuna shirki ambazo ni kubwa, ni kali, Min ba'dhin, kuliko baadhi ya shirki zingine. Waliyadhu billah, na Allah atukinge na ushirikina. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waabudu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na jambo lolote. Asharhu qawluhu, kauli yake Allah aliposema, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema wadalilu qawluhu, na dalili ni kauli yake waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Qulna inna dalila ala anna a'zama ma amara Allahu bihi huwa at-tauhid qawluhu ta'ala. Tumesema ya kwamba hakika dalili juu ya kwamba jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli yake Allah aliposema waabudu llaha. Kwa unapoulizwa, unaposema kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidi, ukiambiwa ma hiya dalil, unastadili na aya gani? Waabudu llaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a. Thumma dhakara baqiyata alhuquqi, kisha akataja bakia ya haki zingine. Fakaunuhu badaa bitauhidi, kwa kuwa kwake Allah ameanza kwa tauhidi, wanahyu ani shirki, na kukataza pia ushirikina. Hadha dalilun, hii ni dalili ya kwamba ala anna tauhida, kwamba tauhidi huwa a'dhamu ma amara Allahu bihi, ndiyo jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu qala, kwa sababu Allah amesema waabudu llaha, muabuduni Allah, wa atba'ahu biqawlihi, na akafuatishia kwa kusema kwake wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye na jambo lolote. Fahadha nahyun, haya ni makatazo. Fabada al-amra bitauhidi, ameanza kuamrisha watu wawe na tauhidi. Wanahya ani shirki, na kuwakataza watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla ala anna a'zama ma amara Allah bihi tauhid. Aya hii inatufahamisha ya kwamba jambo kubwa ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zama ma naha anhu ashirku, na jambo kubwa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Lianna Allah badaa bidhalika, kwa sababu Allah ameanza na jambo hilo la kuamrisha watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yabda'u subhanahu illa bil ahammi fal ahammi, na haanzi Allah subhanahu wa ta'ala kutoa maelekezo katika jambo, kuliamrisha jambo, isipokuwa anaanza na jambo ambalo ni la muhimu zaidi, kisha lile linalofuatia kwa umuhimu. Hadha wajhu dalalati min al-aya, hiyo ndiyo sehemu ya dalili katika aya hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umefahamu maana ya ashirku. Ukiulizwa ma maana shirki, bila shaka utasema huwa da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumuomba asiyekuwa Allah pamoja na Allah, ni kuomba kitu kingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hapo ndo itakuwa ndo tumefikia mwisho wa darasa yetu ya leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.